Wekundu wa Msimbazi warejea hii leo kutoka Afrika Kusini, huku timu hiyo ikiingia mkataba wa udhamini wa jezi na kampuni ya Romario Sports.
Kuanzia kesho tarehe 1 saa 1 asubuhi mauzo yanaanza sehemu mbalimbali hapa Tanzania.
Yanga yajivunia ubunifu wake wiki ya Mwananchi, huku wakidai tukio lao linakwenda kwa mafanikio makubwa.
Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii na nini, tuna gari linapepea huko kubwa kama nani liko branded.
Katika maandalizi yake ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu ujao, Polisi Tanzania yaingia mkataba wa udhamini na kampuni ya Rodhia.
Mcheze mpira kweli kweli.
Naam, karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Leo ni Julai 31, 2019. Mimi naitwa Ahmed Ali na moja kwa moja tuanze kwa kuiangalia wiki ya Mwananchi. Klabu ya soka ya Yanga imesema hadi sasa tukio lake la wiki ya Mwananchi linakwenda vizuri na limefana kote nchini kutokana na mwitikio mkubwa wa wanachama wa klabu hiyo. Akizungumza na kipindi cha Wednesday Night Live, mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya Yanga Dr. David Ruhago amesema wiki ya Mwananchi ni wazo lao la ubunifu na kwamba hawajaiga kokote.
Huu ni ubunifu wa kwetu. Ni wiki ya Mwananchi na iko based kwenye community services, huduma kwa jamii.
Ya Mwananchi kwa jamii.
Na nimefurahi kwamba umeanza nalo kwenye maneno yako ya utangulizi kwamba sisi Tanzania nzima kuanzia Zanzibar na nchi nzima, Geita, wapi, Sengerema, Singida, mahali pote shughuli ni moto. Hata sasa hivi tunapozungumza huko barabarani huko ni shughuli. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii na nini, tuna gari linapepea huko kubwa kama nani liko branded. Linaendelea, linakusanya kila mahali. Traffic imebidi wafanye kazi tofauti sasa, badala ya kulinda nani wanaangalia wiki ya mwananchi. Kwa hivyo wiki ya mwananchi ni kitu tofauti, ni ubunifu wetu sisi.
Lengo ilikuwa ni community services. Yanga irudishe shukrani kwa wananchi wengine ambao hata si wana Yanga, irudishe shukrani kwa nchi nzima, tupeleke tukasaidie maeneo mbalimbali, tukafanye usafi, tukaonyeshe kwamba tufanye kitu tofauti, na kimefanyika kwa kiwango kikubwa sana. Kuanzia ngazi ya tuseme tawi kwenye kata, vijiji, tarafa, wilaya na mikoa, kote limepokelewa kwa kiwango kikubwa sana. Na ukiangalia katika picha ambazo tunazipokea, unapokea picha za watu kutoka vijiji ambavyo hukutarajia, lakini wamefanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo tuseme kwamba mafanikio yamekuwepo makubwa sana na ni zaidi ya tulivyokuwa tumetarajia.
Naam, mengi kuhusiana na wiki ya Mwananchi utapata kupitia kipindi cha Wednesday Night ambacho kitaruka saa 3:30 hapa hapa Azam Sports 2. Klabu ya Simba mapema hii leo imeingia mkataba wa miaka miwili na kampuni ya Romario Sports ambayo itahusika na utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za Simba pamoja na wenye thamani ya shilingi milioni 600. Taarifa zaidi inaeleza.
Zoezi la kusaini mkataba na kampuni hiyo ni miongoni mwa matukio ya Simba Week iliyoanza rasmi hii leo kuelekea kwenye kilele cha Simba Day Agasti 6. Afisa mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori amesema haikuwa kazi rahisi kupata kampuni ambayo itasimamia utengenezaji na uuzaji wa bidhaa zao, lakini kwa sasa wameingia mkataba na Romario Sports na muda si mrefu watatangaza sehemu ambapo bidhaa rasmi za Simba zitapatikana.
Kulikuwa na kampuni ya Umbro branch ya South Africa waleta proposal yao, na UHL kupitia agent wao wa Dubai walileta proposal yao. Bodi ya Simba iliunda kamati ya tenda kuchambua hizo tenda tatu, na hatimaye tenda UHL Dubai ilishinda ile tenda. Kuanzia kesho tarehe 1 saa 1 asubuhi mauzo yanaanza sehemu mbalimbali hapa Tanzania. Anayo list ambayo atawaambia Hii imefanyika mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ikifika siku ya Simba Day, kila mwana Simba kadri atakavyoweza awe amevaa jezi mpya ya Simba.
Naye mtendaji mkuu wa Romario Sports Minhal Dewji ameelezea jinsi jezi zitakavyopatikana.
Bei ya jezi iliyopangwa ni shilingi 30,000 kwa jezi. Ina maana washabiki wote wanaotaka kununua jezi, nadhani hiyo bei pia tulipanga kwamba tutaitangaza pamoja na jezi, lakini kwa sababu umeuliza swali, haina ubaya kwamba watu wajipange wajue. Tuna dealers wengi na tunawakaribisha watu wengine pia wanaotaka kuwa dealers wa jezi za Simba watupigie simu, tuongee nao, tufanye arrangement kwamba wawe na mzigo ili tukilaunch leo usiku na kesho asubuhi tukianza kuuza hizo jezi za Simba wote zipatikane na washabiki wote wa Simba wasipate hizo jezi.
Kilele cha wiki ya Simba kinatarajia kufikia tamati Agosti 6 mwaka huu, siku ya Simba Day. Mashabiki na wanachama wa Simba wanaombwa kununua na kuvaa bidhaa halisi za Simba siku hiyo, pamoja na kwenda kuendeleza historia ya kujaza uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, kikosi cha Simba kimerejea Dar es Salaam wakitokea Afrika Kusini walikoweka kambi ya kujiandaa na msimu mpya wa mashindano. Akizungumza na Mshikemshike Viwanjani saa chache baada ya kuwasili nchini Tanzania, kocha mkuu wa klabu ya Simba Patrick Aussems amesema kambi yao ya Afrika Kusini imekuwa na tija kubwa, ikiwemo kucheza mechi nzuri za kirafiki.
Mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club wakiwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam wakitokea nchini Afrika Kusini walipoweka kambi ya wiki mbili kujiandaa na msimu mpya wa mashindano, na ambapo hapa utapata fursa ya kuzungumza na kocha mkuu wa Simba Patrick Aussems kutueleza zaidi juu ya kile ambacho walikuwa wakikifanya kule Afrika Kusini.
We had almost 3 weeks in South Africa in a very good camp with good and professional accommodation and facilities. So I'm very satisfied about the work we did. The only little problem is that 7 of our players were with the national team, so we didn't train and we didn't work with all the group. That's the only problem.
Timu ya Polisi Tanzania ikiwa katika harakati zake za kujiimarisha kwa ajili ya msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imeingia mkataba wa mwaka mmoja na kampuni ya vifaa vya ujenzi ya Lodhia Group. Tupate taarifa zaidi.
Timu ya Polisi Tanzania ambayo imepanda ligi kuu msimu huu inajipanga kuhakikisha inafanya vizuri msimu ujao kwa kutoa ushindani mkubwa kwenye ligi, ambapo katika kuhakikisha wanatimiza malengo yao wameingia mkataba wa udhamini na kampuni ya Lodhia Group. Mgeni rasmi katika hafla ya kusaini mkataba huo ni Waziri wa Mambo ya Ndani Kangi Lugola. Ameeleza umuhimu wa udhamini huo ambao utakuwa chachu ya mafanikio kwa timu yao ambayo iko katika maandalizi ya msimu mpya wa ligi.
Kazi ya kumpata mdhamini si kazi rahisi. Kwa hiyo wachezaji, makocha, viongozi, msituangushe. Uwezekano sasa wa hivi vilabu vikongwe kubaki kileleni wakati wa Premier League, wakati wao sasa naona utakuwa ni wakati mgumu kwao. Kwa hiyo mcheze mpira kweli kweli.
Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameipongeza timu ya Polisi Tanzania kwa hatua kubwa waliofikia pamoja na kuwa miongoni mwa timu chache zilizoona umuhimu wa club license kwa vilabu vya Tanzania.
Timu nyingi zikishapanda daraja zinalalamika kwamba TFF ndio itafuta wadhamini, lakini nyinyi mmeonyesha njia. Nawapongeza kwa hilo, lakini pia niwapongeze wadhamini ambao waliona kwamba kuna sehemu, kuna platform ya kuweza kutangaza biashara zao, lakini pia pamoja na kuungana na jamii kama walivyosema kwamba faida wanairudisha kidogo kwa jamii, na unaporudisha kwa timu ya polisi na kwamba wamerudisha kwenye jamii kubwa ya Tanzania.
Katika shughuli hiyo ya kusaini mkataba wa udhamini, timu ya Polisi Tanzania imetambulisha jezi mpya itakazozitumia msimu ujao.
Sisi kwa Tanzania vilabu vyetu havifaidiki na mauzo yake ya jezi, na nalileta kwako mheshimiwa kama ombi kubwa, Mheshimiwa Waziri, kwamba kuna watu wanaouza jezi kopi Kariakoo. Sisi tutakapoziangalia jezi zetu ina alama maalumu ambayo inaonyesha hii ni jezi authentic ya Polisi Tanzania.
Timu ya Polisi Tanzania kesho inatarajia kushuka dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Azam FC, mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam.
Kocha wa timu ya Kagera Sugar Mecky Maxime ana imani timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itaenda kufanya vizuri nchini Kenya kwenye mchezo wa mkondo wa pili wa kati ya Tanzania dhidi ya Harambee Stars. Mecky amesema wachezaji waliochaguliwa ni vijana wenye vipaji na uwezo mkubwa.
Timu sio mbaya, walimu wameandaa timu, tumeiona timu inacheza, lakini bado tatizo iliko kwenye kuscore. Lakini mwanzo tushaupata, goli linakuja. Unaona? Kwanza watu wamelinda vizuri, wamepossess vizuri, wamecheza vizuri na tulipata goli. Nafikiri mwamuzi alikuwa sijui na offside, lakini bado tusikate tamaa. Mimi naamini Kenya tutaenda kule kuwafunga kwao na tutawatoa na sisi tutaendelea.
Mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF kanda ya Dar es Salaam Lamek Nyambaya ametoa shilingi milioni 1 kwa ajili ya kuwaunga mkono waandishi wa habari za michezo wanaosafiri kwenda Kenya kuisapoti Taifa Stars dhidi ya Kenya. Kulingana na umuhimu wa mechi hiyo, waandishi wa habari za michezo kutoka vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini wameamua kuungana kwa pamoja kuhamasisha wadau wa soka kuunga mkono safari yao ya Kenya.
Mimi kama kiongozi wa mkoa wa Dar es Salaam, mjumbe kamati ya utendaji TFF, na safari inaanzia mkoa wangu wa Dar es Salaam kwenda Kenya kwa ajili ya mechi yetu na Jumapili tarehe 4, nikaona si nichangie kwa waandishi wa habari chochote ambacho nilichojaliwa kwa ajili ya kuwasaidia kwenda kuhamasa vijana wetu, timu yetu ya timu ya taifa turudi na ushindi. Ni mechi ambayo ni ngumu sana kwetu, lakini hamna kinachoshindikana ndani ya dakika 90. Vijana wameandaliwa na wameahidi kama watarudi na ushindi, na nyie waandishi wa habari ndio tunawategemeeni sana kuhamasisha Watanzania wengi wajitokeze na support timu yetu itakapokuwa kule Kenya. Kwa kama mimi mdau nimeamua kuchangia milioni 1 kuwapa support kwa ajili ya safari yenu ya kwenda Kenya.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Na tunakuahidi tu kwamba tutafika Nairobi na kazi kubwa ya kuhamasisha na kushangilia itafanyika.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nawatakieni safari njema, mwende salama, mrudi salama, mrudi na ushindi. Na mimi nitakwenda nyinyi pamoja kule Nairobi.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Haya bwana, klabu ya soka ya Mbao FC ya Mwanza inafunga dirisha la usajili kwa mafanikio makubwa baada ya kufanya maboresho kwenye nafasi mbalimbali za kikosi pamoja na benchi la ufundi. Akizungumza na Azam Sports, kocha Hemedi Morocco na mwenyekiti wa timu hiyo Soli Njashi wamesema licha ya kuchelewa kuanza usajili, lakini wamefanikiwa kuziba mapengo yaliyokuwepo ndani ya kikosi chao.
Mwanzo hatukufanya chochote kwa sababu tunasubiri mwalimu. Sisi tuna imani kwamba kocha ndio anayesajili, sio sisi. Lakini mimi niseme wazi kwamba sasa tuko na Morocco, Hemed Morocco, na ndio kocha ambaye anaifundisha Mbao sasa hivi. Mayanga tulikuwa vizuri. Ila nadhani mwishoni pale Mayanga akawa amepata matatizo fulani ya kifamilia. Kwa hiyo tukakubaliana tu kwamba tutafute kocha mwingine ili tuendelee na program zetu. Kwa hiyo mwalimu amekuja na anasema amepata vijana wazuri ambao alikuwa hata hategemei. Kwa mimi na imani kabisa hakuna ambapo tumejikwaa, hakuna ambapo tumeharibu mpaka sasa hivi. Usajili wetu ni mzuri kabisa na mwalimu analizika nao na anasema anaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo hata mimi sisi tunasikiliza mwalimu anasemaje.
Tumemaliza salama especially katika selection zetu, na leo tunajua kama deadline. Sisi tumemaliza na tumepata wachezaji 30 ambao tunahakikisha kwamba watatuwakilisha kwa kipindi hichi. Kwa hivyo nafikiri kuna tatizo la defensive katika back four yote, na tunajaribu tutafuta wachezaji ambao nahisi watakuwa sahihi. Nafikiri kwa kuna kipa ambao alikuwa hapo hapa na ametoka timu. Tumejaribu kwa ufupi idara nyingi ambao tumejaribu, hata strikers tumejaribu kubadilisha badilisha kuona kama tunapata wachezaji muhimu ambao wataweza kutuwakilisha vizuri. Sisi.
Ilikuwa kazi kubwa na ilikuwa ngumu, lakini after all inabidi upate solutions. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu tumetimiza. Yes, tuko tayari na nafikiri vijana wanaendelea training, wale ambao tuliwasajili, na ningependa kuona watu wa Mwanza wanambao wakawa wanatusupport, kwa sababu si kitu cha mtu mmoja, ni kazi ya watu wote. Kila ambaye ana deserve kutusupport akatusupport, na tutajaribu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri zaidi kuliko msimu uliopita.
Taarifa hiyo ya usajili ndani ya Mbao FC unatupa fursa ya kwenda break, tutarejea. Tumerejea tena, huu ni Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Wakati dirisha la usajili likitarajia kufungwa saa 6 usiku wa leo, timu ya biashara ya Mara imefanikiwa kumsajili beki na nahodha msaidizi wa timu ya Tusker FC ya Kenya, Justin Omari, kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Akizungumza mara baada ya kusajiliwa, mchezaji huyo amesema amefurahi kurudi nyumbani ili kufanikisha malengo yake ikiwemo kuchezea timu ya taifa ya Tanzania.
Naona ukaribisho umekuwa mzuri, nimeufurahia na waahidi wapenzi wa soka wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, na nimefurahi kujoin biashara. At least saizi naweza nikasema nakaribia malengo yangu, kwa sababu naona niko njiani kufikia yale malengo ambayo nilikuwa nimejiwekea target yangu, kwa sababu nilianza nikatoka na nimerudi, alafu ukiangalia ni timu ya nyumbani, kwa hiyo mimi nashukuru sana kurudi nyumbani. Natarajia nitafanya vizuri sana nikiwa hapa.
Karibu tena nyumbani Omar kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na taarifa hiyo ya usajili ndani ya biashara inatufikisha tamati ya Mshikemshike Viwanjani kwa siku ya leo. Mimi ni Ahmed Ali, usiku mwema.